Asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha Neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki huwa kinasikika katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Na pia katika Kiswahili ni siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo la marudio. Na kwa lugha ya Kiingereza kipindi hiki kinakuwa hewani kwa jina la The Lamp to My Feet siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hiyo ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Kwa wewe ambaye pia ungependa kufuatilia masomo haya katika lugha ya Kiingereza, basi unayapata chini ya jina The Lamp to My Feet siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio kama tulivyosema yanakuwa siku hiyo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo haya pia kwa lugha zote mbili yanapatikana mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu au ukaandika The Lamp to My Feet, tutakutana huko pia. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote inaendelea kukutangazia na kukualika siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya wewe uliyejeruhiwa moyo kwa sababu moja au nyingine. Neno la Mungu litakuhudumia na kukuponya. Lakini pia tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tunajibu maswali ya kibiblia, tunatoa mwongozo juu ya kujisimamia katika maombi, lakini pia tunatoa ushauri wa kiroho katika maeneo mbalimbali. Karibu sana Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kama hujui namna ya kufika Mispa, tafadhali wasiliana kwa kupiga simu namba 0784 769 223. Mchungaji Evelyn Mbise atakuelekeza. Narudia, unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, piga simu namba 0784 769 223. Hiyo namba usitume ujumbe wa maandishi, piga uzungumze. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. World Goshen Ministries tunaendelea na dini iliyo safi, isiyokuwa na taka, isiyokuwa na mawaa mbele za Mungu, ya kuhudumia wajane na yatima na walio katika mazingira magumu. Shujaa Msalaba ainuliwe. Sawa sawa na maandiko katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 na Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Karibu uungane na World Goshen Ministries kuhudumia yatima, wajane na walio katika mazingira magumu kabisa. Kama uko maeneo ya Morogoro hii, basi tunakualika. Si lazima ulete pesa, unaweza ukaleta mahitaji ya hao watu, kama ni chakula, mavazi, vyombo, unaweza ukavileta wewe mwenyewe Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumamosi saa 4 mpaka saa 7 tunakuwepo pale ili kupokea misaada kwa ajili ya hao watu. Lakini pia unaweza ukatuma msaada wako kwa fedha na zikatufikia kwa akaunti namba 0754 295 396. Unataka kutuma msaada kwa yatima, wajane na walio kwenye mazingira magumu. Tuma katika namba 0754 295 396. Lakini kabla hujatuma, tafadhali wasiliana kwanza na hiyo namba ili uweze kuhakiki jina la account. Kwa wewe ambaye uko mbali na Morogoro, hutaki kutuma pesa, unataka kutuma vitu, bado hilo linakubalika na watu wameanza kufanya hivyo. Unaweza ukavituma kwa basi, ukatuarifu ni basi gani, linatoka upande gani, linafika wakati gani Morogoro Msamvu, tutakwenda kuvipokea. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Mamlaka, ukuu na enzi vina wewe Jehova, Alfa na Omega, Mungu uishie milele. Baba, katika jina la Yesu, tuko tayari sasa kusikia kutoka kwako, e Mfalme mkuu, lile ambalo umetuandalia kama mkate ulio hai, ili Mungu jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Msikilizaji, hii ni Taa ya Miguu, na kukuletea Taa ya Miguu leo katika studio hizi, nyuma ya kamera yetu tunaye Engineer Rogers Ngatale, na kukisimamia kipindi yupo mwinjilisti Godfrey Bakuza, na utakayekuwa naye mbele ya kipaza sauti ni mimi Sabina Geleja, tukisafiri pamoja hewani katika Taa ya Miguu ya leo inayosema umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Shujaa msalaba inuliwe. Umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Mpendwa msikilizaji, awali ya yote nikwambie kwamba somo hili leo linakujia kwa hisani ya mwalimu wangu, baba yangu, mchungaji wangu, mlezi wa huduma yangu, ninayempenda na kumheshimu sana, Mchungaji Walter Paulo Shaidi, ambaye anaishi kule Afrika ya Kusini. Ametoa kibali kwangu nilifundishe somo hili kupitia kipindi cha Taa ya Miguu. Nilifundishe kwa mapana zaidi kuanzia pale ambapo yeye alilifundisha tarehe 10 Disemba mwaka huu 2021. Alifundisha somo la jinsi hii katika vile vipindi vyake vya usiku wa manane ambavyo havizidi dakika 10. Kwa hiyo hili somo mchungaji wangu ninayemheshimu na kumpenda sana, ni baba yangu, ni mlezi wa huduma yangu, Mchungaji Walter Paulo Shaidi ameniruhusu kwamba niweze kulipanua hili somo. Anakuwa na vipindi vya usiku wa manane kuanzia saa 8:02 za usiku mpaka saa 8:12 usiku, dakika 10 kila siku. Ana kipindi kinachoitwa Mana ya Kila Siku. Usikose hiyo Mana ya Kila Siku, ni kipindi kizuri. Wewe ambaye una simu yenye WhatsApp, tunaweza tukakutumia masomo haya kila siku ya Mana ya Kila Siku ambayo mchungaji wangu, baba yangu Walter Paul Shaidi huwa anayafundisha. Kwa hiyo alipolifundisha hili somo siku ya tarehe 10, akanipa kibali kwamba mimi niliendeleze kwa mapana zaidi. Mchungaji Walter Paul Shaidi, baba yangu, Mungu akubariki sana, akubariki bila kipimo, akubariki mfululizo. Anapoanza kuandika sentensi ya kukubariki huyu Mungu, mchungaji wangu wewe, Mungu asiweke nukta wala koma kwenye sentence ya kukubariki. Akubariki mfululizo. Umestahili baraka zote za rohoni, za mwilini na za nafsi. Mungu akubariki. Asante kwa kibali ulichonipa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, somo nimesema linasema hivi, kichwa chake umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Tarehe 10 Disemba 2021, wakati mchungaji wangu Walter Paul Shahidi akilifundisha somo hili, maandiko ya msingi aliyatoa kutoka kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Yona sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Lakini mimi leo nitapenda tuanzie Yona sura yote ya kwanza. Yona sura yote ya kwanza, alafu ndipo tutaunganisha na Yona sura ya 2 yote. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia utajua kwamba katika kitabu cha kwanza, katika sura ya kwanza ya kitabu cha Yona kuna habari ya kwamba Mungu alimtuma Yona aende Ninawi, akauambia ule mji wa Ninawi kwamba watubu, waingie maombi ya toba, toba nzito, kwa sababu dhambi zao, maovu yao yanapitiliza, na alikuwa tayari kuiangamiza kabisa Ninawi. Lakini Mungu kama tunavyomfahamu ni Mungu wa rehema kuu, hakutaka kuiangamiza Ninawi pasipo kuipa onyo au tahadhari. Ndipo anatumwa Yona na Mungu kwamba aende Ninawi akawaambie watubu, vinginevyo wasipotubu ndani ya kipindi cha siku 40 mji wote utafanyaje? Utaangamizwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Usidhani kwa Mungu kuangamiza mji ni tatizo au kuangamiza nchi. Nakumbuka mwaka 2013 nadhani Mungu aliposema asiposikia toba inayoeleweka kwa ajili ya Tanzania ataiangamiza Tanzania. Na maangamizo ambayo alichagua, alisema atanyesha mvua kwa muda wa dakika 9, itatosha kuifagia Tanzania isiwepo. Dakika 9. Tanzania inafutika. Sio mvua ya siku 9, dakika 9 Mungu alisema. Kwa hiyo alikuwa amechagua mvua. Lakini ashukuriwe Mungu, tulikuwepo tulioitika ile sauti na wito wa toba, ndipo Mungu akagairi mabaya yale. Na ninakumbuka mwaka huo 2013, na wewe utakumbuka, Mungu alikuja mara ya pili, mambo fulani maovu yalijitokeza. Mungu akasema anakwenda kuiadhibu Tanzania kwa kulitenga jiji la Dar es Salaam kutoka kwenye nchi nzima. Yaani unaweza usielewe, lakini nikikueleza sasa utaelewa kwamba kuitenga Dar, Mungu hakuna anachoshindwa. Mungu alisema tusipotubu ule mwaka ataitenga Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam itabaki Dar es Salaam, alafu nchi nyingine yote ya Tanzania itabaki huko itakakobaki. Na atakapokuwa ameitenga Dar es Salaam, maovu yakiendelea, Mungu alisema atafanyaje? Ataizamisha Dar es Salaam kwenye bahari. Usifanye masiara Mungu akikasirishwa na dhambi. Watanzania tuache dhambi. Watanzania tuache maovu, ikiwa pamoja na uchawi na ushirikina.
ikiwa ni pamoja na kuabudu miungu, ikiwa ni pamoja na kuigeukia miungu na kumwacha Jehova. Tuache. Mungu apendezwi na haya mambo. Tunampa sababu ya kuleta maangamizo. Na ninakumbuka hiyo siku Mungu akasema, Sabina, hao watu wanafikiri ni kitu kisichowezekana. Sasa nitaonyesha tu, nitaonyesha manyunyu. Nitaonyesha manyunyu ya kwamba kuitenga Dar es Salaam kutoka kwenye nchi yote kwangu mimi si tatizo. Wewe kama ni mfuatiliaji wa matukio na unaweka kumbukumbu, utakumbuka mwaka ule zilikuja mvua ambazo zilifurikisha daraja la Ruvu. Kwa hiyo Ruvu pakawa hapapitiki. Sasa ukizungumza Ruvu hapapitiki manake nini? Manake ni watu wa mikoa ya Mbeya, Iringa, Ruvuma, Njombe, Morogoro, Dodoma, hawawezi kufika Dar es Salaam kwa sababu daraja la Ruvu ndio linavusha watu kutoka hizo sehemu zote za nchi kuingia Dar es Salaam. Halo. Wakati huo huo daraja lililoko Boko Dar es Salaam, unapotokea upande wa Bagamoyo, unapotaka kuingia Dar es Salaam, pale Boko kuna daraja fulani likavunjika, hakuna magari yanayopita wala waenda kwa miguu. Wakati huo huo daraja lililoko Kongowe, ile Kongowe ya ukipita Mbagala unaelekea Kibiti mpaka Lindi, likavunjika, halipitiki. Unaweza ukaona jinsi tayari Dar es Salaam ikawa imetengwa. Watu wa mikoa ya Mtwara, Lindi hawawezi kuingia Dar es Salaam, yaani sana sana wanaishia huko Kongowe. Watu wa Bagamoyo huko, hata kama walitokea Tanga waingie Msata, hawawezi kuingia Dar es Salaam. Sasa usitaje hii mikoa mingi sasa, Morogoro, Dodoma, Mbeya, wapi wapi, Ruvu hapapitiki. Mungu akaniuliza, umeona Sabina? Nikamwambia nimeona, lakini naomba rehema. Naomba rehema. Dar es Salaam ilikuwa imetengwa. Shujaa msalaba inuliwe. Kuna wengine leo ndio si wanasikia kwa mara ya kwanza hicho kitu kimetokea, ndio. Nataka uone ubaya wa dhambi. Mimi nashangaa Watanzania wameng'ang'ana kumtenda Mungu dhambi. Nashangaa Watanzania wameng'ang'ana kumuudhi Mungu. Nashangaa Watanzania wameng'ang'ana kuondoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wanaenda kukumbatia miungu. Nashangaa. Hivi adhabu ya Mungu ikija mtaiweza? Nikamwambia Mungu rehemu, maana sasa kitakachofuata sasa, kuna nini kule ITV kifuatacho? Kifuatacho sasa manake Dar es Salaam ndio ile uliosema utaizamisha baharini. Mungu naomba rehemu. Mungu akarehemu. Zile mvua zikakoma, maji yakakauka, madaraja yakajengwa. Dar es Salaam ikawa inafikika. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa tuko na habari za Yona. Na kichwa cha somo kinasema umemezwa na nini, mbona ufiki Ninawi? Yona aliambiwa aende Ninawi akawaambie watu wa Ninawi watubu, vinginevyo wasipotubu ndani ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Yona tunaambiwa katika hii sura ya kwanza ya kitabu chake kwamba akataka kujiepusha na uso wa Bwana. Hakutaka kwenda Ninawi. Badala yake akaenda bandarini akakuta meli. Hii meli ni lugha ya kisasa. Akakuta merikebu inajiandaa kwenda sehemu inaitwa Tarshishi. Hela anayo, haimbabaishi Yona, akalipa nauli. Unajua? Yona kuwa mdandiaji kihivyo, ana nauli, akalipa nauli, akaingia kwenye merikebu. Biblia inatuambia Mungu alipomuona Yona anakwepa safari ya Ninawi, akaagiza upepo mkali baharini na tufani kubwa, merikebu mpaka ikaanza kusukwasukwa, iko tayari, iko hatarini kuvunjika. Wale watu wenye merikebu, nahodha pamoja na abiria wake, wakaona hii ni hatari sasa.
Mbona merikebu inataka kuvunjika? Wakaona labda suluhisho wapunguze shehena watupe baharini. Wakapunguza shehena. Wanavyopunguza shehena hakuna kinachobadilika. Ndipo wakasema, mbona inaonekana kuna mtu amesababisha hii shida na haikuwepo. Nahodha anaenda kule chini ya merikebu, anamkuta sehemu za chini za merikebu, anamkuta Yona amelala usingizi. Akamwambia, amka bwana, huku kila mtu anaomba kwa jina la Mungu wake. Hebu amka na wewe uombe kwa jina la Mungu wako, huenda hii shida itaondoka. Shujaa msalaba inuliwe. Anapoamka Yona ni wakati wa kupiga kura, kwamba jamani, tupige kura tujue haya matatizo ghafla tu bahari imechafuka hivi yametukuta kwa sababu ya nani? Maki inaelekea kuna mtu anasababisha. Kura ikamwangukia Yona. Wakaambia, sasa wewe una shida gani? Kwa nini umetuletea matatizo yote haya? Na tuisha sema wako akina Yona Tanzania humu wanasababisha merikebu Tanzania inataka kuvunjika. Yona akawa mkweli, akasema mimi nimeukimbia uso wa Bwana, nilitumwa kwenda Ninawi. Sasa tufanyeje ili hii shida itoke, merikebu yetu ipone isivunjike? Maana mpaka hapo tushapata hasara, shehena ya mizigo tumepunguza, tumetupa baharini na hali ikawa vile vile. Yona akasema mkitaka nafuu hapa, usalama wenu ninyi, nikamateni mimi mnitupe baharini. Wale watu wakamkamata wakamtupa baharini. Wakati ule mjadala unaendelea, Mungu ameandaa samaki wa kummeza Yona. Haleluya. Anatupwa tu. Yona kaingia kwenye lifti ya tumbo la samaki, anaogelea humo baharini ndani ya tumbo la samaki. Biblia inasema katika Yona sura ya kwanza, Yona akawa katika tumbo la samaki kwa muda wa siku 3 mchana na usiku. Haleluya. Siku ngapi? Siku 3. Yuko kwenye tumbo la samaki. Hebu niambie, maisha kwenye tumbo la samaki hivi yanakuwaje? Maisha kwenye tumbo la samaki, vitu anavyomeza samaki vinakupitia wewe umo humo. Haleluya. Samaki wengine waliooza wanaingia kwenye tumbo la yule, unao majani sio ya nini yanayotaga baharini huko yanaingia, unayo. Haya, saa ingine unataka kujisogeza humo kwenye tumbo la samaki, umesogea sehemu yenye nani, ambapo samaki ana kinini, kuna kidude fulani cha samaki ndani ya samaki kinatoa harufu mbaya, shombo kweli kweli. Yona yuko tu na shombo na kila aina ya takataka ambayo yule samaki anakula. Biblia inasema samaki yule alimpeleka mpaka chini ya milima ya bahari. Unajua kwamba bahari ina milima. Ukitaka kujua bahari ina milima, soma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utajua kwamba bahari ina nini? Ina milima. Na kile kitu ambacho huwa ile hali ya hewa ambayo huwa tunaita tsunami, huaga ni tetemeko la milima chini ya bahari. Alafu huwa inagongana ile milima, ndio inatokea kitu kinaitwa tsunami. Sijui msaaba inuliwe. Kwa hiyo Yona akakaa kwenye tumbo la samaki kwa siku 3. Na shida yote hiyo, matakataka yote anayomeza yule samaki anayo. Lakini tunakuta badiliko katika Yona sura ya pili sasa. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 9 wa Yona sura ya pili. Na ujue hii Yona sura ya pili na mistari 10 tu. Kwa hiyo karibia sura nzima ya pili, yani mstari wa kwanza mpaka wa 9, unakuta maombi na toba ya Yona akiwa katika tumbo la samaki. Yona anamwomba Mungu, Yona anatubu. Yona mpaka anaweka na nadhiri. Anamwekea Bwana nadhiri katika tumbo la samaki. Somo linasema umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Yona alimezwa na samaki, akawa hafiki Ninawi. Siku 3 nzima yuko kwenye tumbo la samaki. Shombo la kwake, Majani yaliyooza ya kwake, dagaa wa kwake humo ndani, visamaki vya aina nyingine vipo vinaingia, ili mradi ule samaki anameza. Shujaa msalaba inuliwe. Umemezwa na nini? Yona katika hali ile, katika tumbo la samaki, sura ya 2 tumesema mstari wa kwanza mpaka wa 9, anapata ufahamu kwamba hakika nilikimbia uso wa Bwana, lakini hapa sasa nataka nimuombe Bwana toba. Yona akaanza kutubu, Yona akaanza kuomba, Yona akaanza kumsifu Mungu ndani ya lile tumbo, kwenye ile adha yote ya kukaa kwenye tumbo la samaki. Yona akajifunza kumsifu Mungu. Tafadhali soma hiyo Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Uone maombi ya Yona akiwa katika tumbo la samaki, kwenye adha kubwa, kwenye tabu kubwa, kwenye shida kubwa, kwenye matatizo mchanganyiko. Kwanza giza. Kwenye tumbo la samaki kuna TANESCO kule? Hamna. Kwenye tumbo la samaki unafikiri alikuwa na kitochi cha kumulika? Hamna. Kuna mshumaa? Hakuna. Ni giza. Ya anachosikia ni ule msukosuko tu wa bahari. Haelewi kama saizi wanaelekea kaskazini, kama wanaelekea kusini, kama wamegeukia wapi. Yona ni shida kwenye giza kubwa. Ndani ya hilo giza na hiyo adha, Yona alipata akili kwamba hapa ili nipone, imenipasa kuanza kutubu na kumwomba Mungu na kumsifu Mungu. Ukiangalia Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ni maombi ya kusifu na kutubu na kushukuru Yona anayafanya katika tumbo la samaki. Halo? Umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Wewe ulitumwa na Mungu, yaani wewe Mungu alikukusudia uende Ninawi. Hujafika Ninawi mpaka leo. Kuna mahali umemezwa, kuna kitu kimekumeza. Umemezwa na nini? Yona alimezwa na samaki. Lakini ashukuriwe Mungu, liko somo kwa Yona. Liko somo kubwa tunajifunza kwa Yona, kwamba pamoja na kuwa katika tumbo la samaki, mahali ambako nitumie lugha ya akina Engineer Rogers, mahali ambako hakusomeki yaani hakueleweki. Kwanza kuna giza, alafu kuna kila aina ya takataka, ni tabu tu. Mimi naamini hata wakati alipoanza kufungua kinywa kumsifu Mungu, kutubu na kunena mema ya Mungu mpaka anaweka nadhiri, yaani ile akifungua kinywa nadhani kuna matakataka mengine alikuwa yanamuingia mdomoni. Hata yakwepaje? Yuko ndani ya tumbo. Yuko ndani ya tumbo la samaki. Ndipo nilikuwa nasema liko somo kubwa tunajifunza kwa Yona. Pamoja na kwamba alikuwa katika dhiki ya namna hiyo, pamoja na kwamba alikuwa katika shida, katika adha isiyoneneka, siku tatu mchana na usiku, lakini bado Yona alifungua kinywa akamsifu Mungu. Yona alifungua kinywa akazinena fadhili za Bwana. Yona alifungua kinywa akatamka matendo makuu ya Mungu na uweza wa Mungu. Yona alifungua kinywa akatubu. Yona alifungua kinywa akaomba rehema. Yona alifungua kinywa akaweka ahadi, akaweka nadhiri. Yaani pamoja na hayo yote, Yona alifungua kinywa akanena matendo makuu ya Bwana. Wewe je, hapo ulipomezwa, hicho kilichokumeza ndugu, kimekumeza mpaka unasahau kwamba kuna kumsifu Mungu? Yaani hata maombi umesahau, hata Biblia usomi tena, kisa kuna kitu kimekumeza. Shujaa msalaba inuliwe. Na Ninawi hujafika, kuna kitu kimekumeza. Lakini Yona katika ile tabu yote aliweza kukumbuka kwamba yuko Mungu anayetakiwa kusifiwa, yuko Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Yaani haijalishi yuko katika shida aina gani kwenye tumbo lile la samaki, Yona alipata ufahamu kwamba yuko Mungu anatakiwa kuabudiwa. Kule kuwepo katika tumbo la samaki, kwenye ile adha yote, kwenye ile shida yote, hakubadilishi Ukweli hakubadilishi umuhimu ya kwamba Mungu Jehova bado ni Mungu wa kusifiwa, bado ni Mungu wa kuabudiwa, bado ni Mungu wa kupewa toba na kuombwa rehema. Halo? Wako watu wakiwa katika adha kama wewe ulivyo. Wako watu wakiwa katika dhiki kubwa, wanapita kwenye majaribu mazito, basi na Mungu pia wanamweka pembeni. Hawana sifa ya kumsifu Mungu. Hawafungui vinywa vyao hata na kunena sifa moja ya Mungu, wala hawamtukuzi tena Mungu, kisa yuko kwenye majaribu. Ndugu, Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki, yuko kwenye tumbo la samaki. Ile nyongo ya samaki ikipasuka anayo. Wale samaki wengine wadogo wadogo wanaomezwa na yule nyangumi wakiingia wakianza kuchanika chanika wanavyosagika tumboni mwa yule samaki mkubwa, Yona anao. Wengine wameoza, Yona anao. Anafungua kinywa kumsifu Mungu, kuna likipande la samaki aliyooza linaingia mdomoni mwake, akitema anatemea mle mle, yani hana pa kutemea pembeni, lakini bado alimsifu Mungu, bado alisema Mungu ni rehemu, bado alisema Mungu wewe matendo yako yanatisha, bado alimsifu Mungu. Umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Tunaona sasa Yona baada ya kuomba yale maombi akimtukuza Mungu. Katika mstari wa 10 wa sura ya 2 Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Unaona matokeo? Yona alipojitambua, Yona alipopata ufahamu kwamba pamoja na haya yote ninayopitia bado yuko Mungu anayestahili kuabudiwa. Pamoja na haya ninayopitia bado yuko Mungu anayestahili kusifiwa. Pamoja na haya ninayopitia shombo, nyongo za samaki wengine zimenitumbukia mdomoni, najaribu kutema, kumbe natemea humu humu ndani ya tumbo la samaki. Pamoja na haya yote Mungu kwa Yona alibaki kuwa ni Mungu, akaanza kumtukuza. Haikubadilisha ukweli kwamba Mungu anabaki pale pale akistahili sifa, akistahili utukufu, na kwamba liko tumaini kwa Mungu katika ile hali ya kukaa kwenye tumbo la samaki. Kumbuka, kukaa kwa masaa matatu ni siku tatu, mchana na usiku. Giza totolo, uchafu mwingi, tena mwingine umeoza kabisa. Yona yuko, lakini akaanza kumsifu Mungu. Mungu alipoona amejitambua, ndipo tunasoma mstari wa 10 wa sura ya 2, akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Unajua, ukisoma habari za Bwana Yesu alipoingia bustani ya Getsemane kwenda kufanya yale maombi yaliyotangulia kukamatwa kwake na kuteswa, kuna mahali Biblia itakwambia katika Injili ya Mathayo, itakwambia naye kwa jinsi alivyokuwa katika dhiki ndivyo alivyozidi kuomba. Haleluya! Kwa jinsi alivyokuwa katika dhiki ndivyo alivyozidi kuomba. Wengi leo dhiki inapozidi, majaribu yanapozidi, ndio wanapunguza kuomba. Sio tu wanapunguza, wanaacha kuomba. Kisa wako kwenye majaribu, hawaombi tena, hawasomi tena neno la Mungu. Kumbe hilo neno la Mungu na maombi ndiyo msaada. Bwana Yesu ndiye kiongozi wetu na mfano wetu. Kwa kadiri alivyokuwa katika dhiki ndivyo alivyozidi kuomba. Kwa kadiri dhiki ilivyokuwa ikimkamata ndivyo na yeye alivyokanyaga accelerator ya maombi. Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Sasa matokeo ya Yona kujitambua, akaanza kumwabudu Mungu kwenye tumbo la samaki. Mungu akasema na yule samaki. Ina maana Yona kama hangepata huo ufahamu, angekaa kwenye tumbo la samaki sio miaka mingapi, sifahamu. Ila tunaona ushahidi kilichomfanya Mungu aseme na samaki amtapike Yona ni aliposikia Yona akimwabudu Bwana kwenye lile tumbo la samaki.
Yona akizungumzia matendo makuu ya Mungu katika tumbo la samaki. Yona akitubu dhambi zake na uovu wake katika tumbo la samaki. Hicho ndicho kilichomfanya Mungu aseme na samaki, amwambie samaki mtapike Yona. Shujaa msalaba inuliwe. Katika tafsiri Biblia ya Kiingereza, tafsiri ya NIV inatumia neno hapa ilipoandikwa Bwana akasema na yule samaki. Biblia ya Kiingereza inasema the Lord commanded the fish. Yaani sio the Lord told the fish. Kwa sababu hiki Kiswahili hapa Bwana akasema na yule samaki, Kiingereza ungeweza kusema the Lord told the fish. Lakini told the fish ni tofauti na commanded. Haleluya. Kwa maana ya kwamba alichofanya Mungu alimwamuru samaki amtapike Yona. Sio tu alimwambia. Unajua kumwambia mtu kitu ni lugha ya upole imetumika. Lakini tafsiri ya Kiingereza hapa inatusaidia zaidi kwamba kumbe kilichotokea Mungu alimwamuru. Yaani samaki hakuwa na uchaguzi. Hakuwa na mbadala. Aliamriwa na Mungu, mtapike huyu. Ha? Wakina Bakuza anasema sasa anajitambua, mtapike. Yona kule kujitambua kwake ndio kukafanya Mungu atoe amri, amwamuru samaki yule amtapike. Alafu maagizo ya Mungu kwa samaki yalikuwa ya uhakika, yalikuwa maalum. Sio tu amtapike, akamtapikia nchi kavu. Haleluya. Maana angeweza kumtapika akamtapikia humo baharini. Haleluya. Angeweza kumtapikia baharini, lakini maagizo ya Mungu amtapikie nchi kavu, na akamtapikia nchi kavu. Shujaa wa msalaba inuliwe. Umemezwa na nini? Mbona hufiki Ninawi? Baada ya Yona kutapikwa na samaki kwa amri ya Mungu, kwa maagizo ya Mungu, Yona anaanza safari ya kwenda Ninawi na akafika Ninawi baada ya kutapikwa na samaki ambaye alimmeza. Ha? Yaani yule samaki tunasemaje, alikuwa multi-purpose. Yaani alikuwa na kazi kadhaa kwa Yona. Yule samaki alikuwa njia ya usafiri. Anamsafirisha Yona baharini. Lakini pia yule samaki alikuwa ni makazi, alikuwa ni nyumba ya Yona kuishi kwa siku tatu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa anapotoka kwenye ile nyumba, anaposhuka kwenye ile lifti, sasa Yona yuko nchi kavu, ndio anaanza safari, kwa sababu Mungu alimsemesha kwa mara nyingine, akamwambia bwana, umetoka safari ya Ninawi iko pale pale. Ndipo Yona akaweza kufika Ninawi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yako mambo yanameza watu mpaka yanawafanya washindwe kufika Ninawi. Wasikilizaji wangu wengi, hata pamoja na mimi, kuna wakati tunamezwa, mambo fulani yanatumeza, alafu yanatufanya tushindwe kufika Ninawi. Yona hakuweza kufika Ninawi kwa wakati ule kwa sababu alimezwa na samaki. Haleluya. Wako watu Ninawi yao hawajaweza kufika kwa sababu wamemezwa na ukaidi wa kutoa malimbuko kwa Bwana. Haleluya. Wako watu wamemezwa na malimbuko. Ha? Mithali 3 mstari wa 9. Mithali 3 mstari wa 9. Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana, Mithali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Swali, kwa kiwango gani unamheshimu Bwana kwa mali yako? We taja mali yoyote ulionayo. Hapo anza kujifikiria mali yoyote ulionayo.
Unaitumiaje katika kumheshimu Bwana? Tuanze na simu yako ya mkononi, hata tusiende mbali. Tuanze na simu yako ya mkononi. Kwa kiwango gani hiyo simu inamheshimu Bwana? Unaperuzi, ukiperuzi kuna nini? Na wakati mwingine unaperuzi kwenye nyumba ya ibada, ibada inaendelea, wewe unaperuzi. Kwa hiyo ili Mungu apate, Mungu akupate kwenye ibada, inabidi uibiwe simu, si ndio? Kwa sababu simu inakufanya usimheshimu Mungu. Kwenye ibada umekaa, ibada inaendelea, wewe unaperuzi, unajibu message, sijui nini, unaangalia si mapicha yakoje huko, umeshaingia YouTube, umeshaingia Instagram, unaangalia tu makorokoro huko kwenye simu wakati wa ibada. Kwa kiwango gani unamheshimu Mungu kwa mali yako hiyo? Hiyo simu hiyo, kwa kiwango gani inamheshimu Mungu? Wakati mwingine ndani ya ibada kwa simu unatukanana na watu, narusha matusi. Unamheshimu Mungu na hiyo simu yako? Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Umemezwa na kutoheshimu, kutomheshimu Mungu kwa mali yako. Umemezwa hapo. Ulitakiwa wewe umeshafika Ninawi. Lakini kuna watu wamemezwa na kutomheshimu Mungu kwa mali zao. Nimekupa mfano mmoja tu wa simu ya mkononi. Ziko mali nyingi watu wanazo. Swali litabaki pale pale. Mali yako hiyo ni kwa kiwango gani unaitumia kumheshimu Mungu? Shujaa msalaba inuliwe. Watu wamemezwa na kutomheshimu Mungu kwa mali zao. Matokeo yake hawafiki Ninawi. Shujaa msalaba inuliwe. Una baiskeli, kwa kiwango gani hiyo baiskeli unaitumia Mungu akapewa heshima kwa hiyo baiskeli? Una gari, una pikipiki, una nyumba, taja mali. Ni kwa kiwango gani hiyo mali yako inatumika kumheshimu Mungu? Watu wamemezwa na kutomheshimu Mungu kwa mali zao. Haya, hii Mithali 3:9 inatuambia mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Malimbuko. Naona Roho Mtakatifu kalenga vizuri tu. Januari inakuja. Leo ni tarehe 17 Disemba. Tumebakiza siku 14, neema ya Mungu ikiwa juu yetu na kibali cha Mungu, tunaingia katika mwaka mpya wa 2022. Mwezi wa kwanza Januari ni mwezi wa malimbuko. Halo? Malimbuko. Mshahara wa kwanza wa mwaka ni malimbuko. Halo? Malimbuko si ni mazao ya kwanza? Labda turudi shambani kwanza. Umelima mahindi. Mahindi ya kwanza kukomaa utahesabu mwenyewe kwa ambavyo hekima ya Mungu itakuamulia. Kama ni mahindi 20, kama ni mangapi. Mahindi ya kwanza kukomaa ni malimbuko, ni mali ya Bwana. Upasi kula. Unafuga kuku wa nyama. Kuku wa kwanza wale kuwa tayari kwa nyama, utahesabu mwenyewe kwa hekima ya Mungu. Lakini kuku wa kwanza wale ni malimbuko. Umefuga kuku wa mayai. Mayai ya kwanza unayokota kwenye banda siku ile ya kwanza ni malimbuko. Haya, tuje sasa kwenye mishahara. Umehangaika kutafuta kazi, umepata. Mshahara wa kwanza unaolipwa ni malimbuko. Sikwambii kugawa. Mshahara mzima, si ndio mazao ya kwanza ya ajira yako? Mshahara wa kwanza ni malimbuko.
Halo? Haya, umeshafanya kazi mwaka wa kwanza, wa pili. Januari inavyokuja, si ni mwezi wa kwanza wa mwaka? Mshahara wa Januari ni malimbuko kwa sababu ni mazao ya kwanza ya mwaka. Kwa wale ambao wako wamestaafu kama mimi, pension ya Januari kila mwaka ni malimbuko, si ndio mazao yako hayo? Eneo la pension ni malimbuko. Yaani usijidanganye wala usianze kujizungusha. Malimbuko yanabaki kuwa ni malimbuko, na unapaswa kumheshimu Bwana kwa malimbuko. Haleluya. Pension ya Januari, mshahara wa Januari ni malimbuko ya ule mwaka. Kwa hiyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Haleluya. Watanzania wana wimbo siupendi kabisa, na hata Mungu hapendi. Wanasema Januari mwezi mgumu. Mungu hajaumba miezi miepesi na migumu. Halo? Hakuna mwezi mgumu. Mwezi ni mwezi tu. Januari ni Januari, Machi ni Machi, Septemba ni Septemba. Watanzania wanakujaga na visingizio, wanaimba obo Januari jamani, mwezi mgumu, watoto si wanaenda shule. Na kuulizaje wewe? Januari huwa inakuja kama mwizi, inashtukiza. Yaani mnakaa, oh, ni Septemba, Oktoba, Novemba, ghafla hii Januari hiyo huwa inashtukiza. Si ni kalenda inajulikana kwamba itakuja siku itakuwa Januari. Halo, UMEMEZWA na nini? Mbona ufiki Ninawi? Yamkini umemezwa hapo. Wengi hawaingii Ninawi na hawajaingia Ninawi kwa sababu wamemezwa kwenye malimbuko. Hawampi Mungu malimbuko, haki yake hawampi. Wanasingizia Januari mwezi mgumu. Wewe ulikuwa hujui kwamba Januari inakuja? Na watoto tunaona kila siku wanavua mabegi mgongoni, wanaweka pale, wanafanya homework, wanaenda. Hujui kwamba itafika Januari ya kulipa ada? Ukatumia ufahamu wako kuanza kuweka akiba ili Januari ikija ikukute uko tu vizuri. Yaani Januari ikija ni kama Septemba, Januari ikija ni kama Aprili. Unajua Mungu alituangalia wanadamu. Mimi nafikiri zaidi sana aliwaangalia Watanzania. Mungu aliwaangalia nani? Watanzania. Akaona atuelekeze tukajifunze kwa mdudu. Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Ewe mvivu, mwendee chungu. Chungu ni mdudu mdogo sana mweusi, wanatembeaga kwenye mstari fulani hivi kama maandamano. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Mstari wa 8, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Mungu kaangalia watu hawana mpango wa kujiwekea akiba. Binadamu hawaweki akiba, Watanzania hawaweki akiba. Mapato ya Machi wanakula yote, ya Aprili anakula yote, ya Septemba anakula yote, ya Disemba anakula yote. Afu ikija Januari anasema hii, kumbe Januari, kwa kweli siwezi kutoa malimbuko. Yaani Mungu tumemfanya mpaka anatupeleka kwa wadudu, tukajifunze kwa wadudu. Mungu anatushindanisha na wadudu wanaoitwa chungu. Kajifunze kwa mdudu chungu. Chungu anajua kuweka akiba. Tena neno linasema huyu chungu hana akida, hana msimamizi. Chungu hana balozi wa nyumba kumi, hana mwenyekiti wa mtaa. Chungu hana mkuu wa wilaya wala katibu tawala wa wilaya. Chungu hana mkuu wa mkoa. Chungu hana mbunge.
Chungu hana katibu mtendaji wa kata. Chungu hana rais wa jamhuri, hana. Lakini hey, inapokuja kujiwekea akiba, anaweka akiba. Ule wakati ambao unaaminika hana chakula, chungu huyo anachukua chakula kwa raha zake. Alafu leo inabidi watu wafundishwe na chungu. Mungu anasema hebu mkajifunze kwa huyu mdudu. Wa Tanzania nendeni mkajifunze kwa mdudu. Si ndicho mnachotaka? Mfundishwe na wadudu. Hawana viongozi wanaowasimamia, lakini mbona wanasimamia maisha yao? Wewe leo unaletaje kisingizio kwamba sio Januari siwezi kutoa malimbuko? Ulikuwa hujui kwamba Januari nakuja? Ulikuwa hujui? Nakwambia hivi, Mungu anasema malimbuko yako pale pale. Shujaa msalaba inuliwe. Alafu kuna wale watu wamenisikiliza hapa, wengine wameanza, wamepata ajira mwezi huu, wamenisikiliza hapa kwamba malimbuko, mshahara wa kwanza ni nini? Ni malimbuko. Wanasemaje? Hasa nikitoa mshahara wangu wote wa kwanza mimi nitakula nini? Itakuwaje? Na kuuliza swali, kabla hujapata ajira ulikuwa unakula nini? Kabla hujapata ajira ulikuwa unalipaje daladala kwenda kuwatembelea kina Bakuza, kina Rogers? Ulikuwa unapata wapi nauli? Leo unapotajiwa malimbuko kwamba mshahara wako wote wa kwanza ni malimbuko, unaleta hizo za kuleta, wanasema. Unasema mimi nitafanyaje? Utafanyaje? Siku zote ulikuwa unafanyaje? Utakapotoa malimbuko utafanya hicho hicho ulichokuwa unafanya siku zote na bado utaishi. Shujaa msalaba inuliwe. Nitakupa ushuhuda mmoja wakati tunairisha kipindi hiki. Hili somo litaendelea katika sehemu yake ya pili wakati mwingine. Yuko mama mmoja mkoani Kilimanjaro, amefanya kazi, muda wa kustaafu umefika, akalipwa mafao yake ya uzeeni shilingi za Kitanzania milioni 200. Akakutana sio na mtu gani ndugu, wakapatana waziwekeze sio kwenye mradi gani, na kufupishia tu, muda umeisha. Katika kuwekeza, yule mama akawa amepoteza zile shilingi milioni 200 zote. Ni habari ndefu, lakini ujue tu kwamba alipoteza, hakupata kitu. Kapoteza mafao milioni 200 aliyofanyia kazi umri wake wote. Akaona aende kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi, naomba uniombee kwa Bwana, nimezulumiwa mafao yangu shilingi milioni 200 za Kitanzania. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugikiwa. Mafao yangu nilitegemea ndio nitaendesha maisha baada ya kuwa nimestaafu, yote yamepotea hivi hivi. Wakati yule mtumishi anamsikiliza huyu mama, Mungu akamwambia yule mtumishi, mwambie asikupigie kelele, mwambie aende kwa yule Mungu ambaye alimpa malimbuko ya mshahara wake wa kwanza, huyo ndiye amtetee. Halo, wewe si unadhani ni kawaida tu unakula malimbuko? Yule mtumishi akaona mimi nije nipigwe, akamwambia mama, Mungu amesema hivi, yeye hahusiki, nenda kwa yule Mungu ambaye alikula malimbuko yako, mshahara wako wa kwanza, yule Mungu uliyempa huyo ndio akutetee. Shujaa msalaba inuliwe. Umemezwa na nini? Mbona ufiki Ninawi? Kuna watu wamemezwa hapo kwenye malimbuko, kwa hiyo hawasogei Ninawi, hawaendi, wamemezwa kwenye malimbuko. Mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Mungu atakapotujalia tutaendelea na sehemu ya pili. Wewe ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ambaye hujaokoka, nataka nikuambie hivi. Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 inasema mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Usidanganyike na mafundisho ya dini na uongo wa dini kwamba wewe unaishi tu unavyotaka afu ukishakufa kuna watu watakuombea uende mbinguni. Huo ni udanganyifu. Zingatia Waebrania 9:27. Kwa hiyo wewe ambaye hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, na unamaanisha unataka kuokoka, unataka kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatua na kutubu mzigo wa dhambi, Naomba unisamehe. Naomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na ninaomba kwa damu yako uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Ninamkana na kumkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali wewe Yesu na kukukumbatia wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninapokea wokovu huu kwa shukurani na unyenyekevu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya kiumbe kipya. Naomba sasa uachilie Roho wako Mtakatifu juu yangu na ndani yangu. Awe mwalimu wangu na kiongozi wangu katika njia hii ya wokovu niliyoichagua leo. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunirehemu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeyasema na kuyaamini haya katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Pendwa msikilizaji, wewe ambaye umefuatisha sala hii ya kwamba leo umeokoka, umemaanisha, tafadhali tuandikie ujumbe wa maandishi ukieleza kwamba umefuatisha hii sala na umemaanisha kuokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukitaja na majina yako kamili na mahali unakoishi. Tuma huo ujumbe kwenye namba 0717 272722. Tuma ujumbe huo ukieleza umeokoka baada ya kufuatisha hii sala ya toba, majina yako kamili na mahali unakoishi. Namba 0717 272722. Usipige hiyo namba kwa sababu haitapokelewa. Kama una jambo, tuma ujumbe wa maandishi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kutoka kipindi cha Taa ya Miguu. Ni kikosi kizima kilichokuletea kipindi hiki. Nyuma ya kamera unaagwa na Engineer Rogers Ngatale. Unaagwa pia na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Na unaagwa na mimi uliyesafiri naye hewani, Sabina Gereja. Kwa pamoja tunasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribu.